Sema tena amen.
Na sadiki na wewe hiyo imani unayo, kama ni kushindwa unako. Paulo anamwangalia Timotheo, anaangalia kizazi cha Timotheo, anaona imani ya bibi yake iliyopita Eunike mama yake, anaona hata Timotheo ile imani anayo. Ndio kitu kinalitesa kanisa.
Sema tena amen.
Hatuzivunji madhabahu kwa kupiga kelele. Ziko kanuni za kuvunja madhabahu ili isivunjike.
Aliambiwa ndivyo, fuata utaratibu wa madhabahu sawa sawa na taratibu zake zote. Maanake madhabahu ili ivunjike lazima ufuate taratibu zote. Sema tena amen. Kuna maisha kaka yaendi hapo, kwa sababu kuna mahali hujatoka kwenye madhabahu, na usipotoka unakufa hivyo hivyo. Niwaambia wanawake, umeolewa ulikuwa unafanya biashara kanaenda, ulipoolewa umeingia kwenye madhabahu no kufanikiwa. Kila unachouza kinakufa. Wengine mpaka mkifuga paka zinakufa. Paka. Bali hata paka zinakataa kuja kwako. Yaani paka huioni kwako. Mimi, yaani wewe. Huku umetaka mayai imeacha. Ni madhabahu zinavyoenda kwenye marufuku. Siku inavyozidi kukua, unaweza kuwa umeajiriwa kiserikali, umeajiriwa na kazi, lakini hakuna cha maana unachofanya. Na hizi madhabahu ukitaka kupeleka, zinakwambia anakukemea, anakukemea. Hazitaki ukae kwenye imani. Nikaisikia madhabahu ikisema, hakuna madhabahu inayokaa. Ni mwezi wa 11 kama sio wa 11, nilikuwa nanunua eneo sehemu moja inaitwa Mgete Kyela. Kuna mchungaji wangu nilikuwa nampeleka mganga wa kienyeji, akasema naye kiongozi shamba nimpandie. Akasema kila kanisa wanaokuja kufungua huko lazima waje kwanza kuniona mimi.